Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Straight Path Dawah Channel Online Dawa, karibuni katika maudhui. Lakini leo niko na mgeni hapa kidogo tu kwa salamu tu, kwanza tumjue yeye ni nani, alafu kuna kitu nataka nimwambie, kuna zawadi kidogo nimemwandalia, alafu atatuambia kwanza. Lakini kwanza kabla sijaendelea, kwanza tumsalimie, tusikie ama kusalimie msikilizaji ama mtazamaji hapo.
Okay, basi wasikilizaji wangu na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina langu ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi na mimi ni mwanzilishi wa makanisa ambayo yanaitwa Global Revival Ministries. Namshukuru Mungu sana kwa jina la Yesu kwa kunipa nafasi nzuri niweze kuwasalimia na pia niweze kuwajulia hali. Mungu awabariki mahali popote mpo na chochote ambacho mnachokifanya. Mungu awabariki kwa jina la Yesu.
Naam, huyu anaitwa Bishop Stephen Gichuhi Mwangi. Lakini mimi kama Muislamu, maana mimi naitwa Ramadhan kwa wale ambao hawanijui. Bishop, nakukaribisha katika Uislamu, unasemaje? Kwa sababu mi naona we ni mtu mkubwa kanisani, lakini mi napendelea ungekuwa Muislamu tukafanya hii kazi ya kutangaza dini ya Uislamu pamoja. Unasemaje?
Nashukuru sana kwa sababu ya mwaliko wako, lakini kama vile unajua mimi ni askofu na umesikia nikisema kwamba mimi ni mwanzilishi wa makanisa ambayo yanaitwa Global Revival Ministries. Niko na makanisa kadhaa katika pembe la taifa la Kenya, na mimi ni mtu ambaye anajulikana. Na sasa ile tu kuacha Ukristo moja kwa moja niingie kwenye Uislamu italeta kasheshe moja kubwa sana. Kasheshe ile itaibuka ni balaa belue ama zogo zinazahama.
Lakini ukisoma katika Biblia unapata kwamba Yesu katika nafikiri Mathayo 10:30 na kuanzia 32 mpaka 36 hapo kuna maneno amesema kwamba hakuja kuleta amani duniani, alikuja kutenganisha jamaa. Huoni ni vizuri afadhali ile amani ikosekana, lakini wewe uweze kuokoa nafsi yako na moto wa Jehanamu? Kama kweli unaona kwamba Uislamu inaweza kuwa ni dini ya haki na unahofia huenda ukisilimu wale wafuasi wako watakusema vibaya au watu watashangaa imekuwaje, huoni afadhali ile amani ikosekana, lakini uokoe nafsi yako na moto wa Jehanamu?
Jambo la kwanza mimi siwezi kubali kwa Muislamu kwa sababu nikiangalia Uislamu kwa undani na vile tumekaa pamoja nanyi, imani yangu itavurugika vibaya sana.
Kwa nini? Waislamu tunaamini Mungu mmoja, tunaamini na mitume wote mpaka Yesu tunamkubali. Kwa nini imani yako ivurugike?
Ila nyinyi mnakubali Yesu Kristo ya kwamba sio mwana wa Mungu, ni mtume, wakati Biblia yenyewe na huyu Yesu ambaye mnaongea mambo yake, nimegundua sio yule Yesu wa Biblia. Kwa sababu Yesu wa Biblia kitu cha kwanza alizaliwa kwenye holini la ng'ombe. Na huyu Yesu ambaye mnaongea wa Koran, nafikiri sura 9:22, alizaliwa chini ya mitende. Alafu tena ule mama, ule Mariamu wa Biblia, babake anaitwa Joachim. Lakini ukiangalia huyu Mariamu wa Koran, babake alikuwa anaitwa Imran.
Sawa, unajua hata wewe unaitwa Bishop, ni Stephen, ni Gichuhi na pia kuna title ya Mwangi. Hata Yesu mwenyewe ukisoma katika ukiangalia katika mataifa mbalimbali wana majina ambao wanamuita. Kuna wengine wanamuita Jesus, wengine Yesu, wengine Yahshua, wengine Jesus. Yaani hili sio tatizo, lakini hapo unasema kwamba Yesu kazaliwa katika hori la kulia ng'ombe. Mimi naona maneno hayo sio kweli, kwa sababu maandiko yanasema alilazwa katika hori. Unajua kuna tofauti ya kulazwa na kuzaliwa, lakini Qur'ani iko precise inasema alizaliwa chini ya mtende.
Chini ya mtende vipi sasa? Na Biblia yenyewe haijaongea mambo ya mtende, imeongea mambo ya holi la ng'ombe.
Biblia inatuambia sehemu ambayo alilazwa baada ya kuzaliwa, maana tunaambiwa alivalishwa, alivikwa nguo za kitoto kisha akalazwa katika hori. Lakini kuzaliwa ni tofauti. Mama anaweza akajifungulia katika kitanda labda kule maternity, lakini akamlaza mtoto pahali pengine, ama akazalia theater, mtoto akalazwa kwenye kitanda. Lakini Qur'ani imesema alizaliwa chini ya mtende.
Lakini sasa alizaliwa Saudi Arabia, lakini ukisoma Biblia inasema alizaliwa Bethlehem.
Qur'ani haijasema Saudi Arabia.
Kweli kweli, sasa mitende iko wapi?
Mitende hata ukienda hata Israel bado kuna mitende, ukienda Afrika ya Kaskazini bado kuna mitende, hata Mombasa na hapa hata Isili wapi kuna mitende.
Jambo la ambalo ningetaka kusema ni ya kwamba kwa sababu ya hii imani vile nimeipigania na sio mwaka mmoja ama miwili ama mitatu, kunibandua pale itakuwa ni kibarua kikubwa sana. Kwa mbona wewe hutaki kuwa Mkristo? Wewe mbona hutaki kuwa Mkristo?
Unajua hujanishawishi, kama unaweza kunishawishi, maana mimi siamini Mungu anaweza kufa, na imani yenu mnaamini kwamba Yesu ni Mungu na Mungu alikufa.
Unajua sio sisi tunaamini, ni vile imeandikwa.
Lakini inatakiwa utumie akili yako vizuri, kwa sababu kwa mfano, hebu niambie, Mungu mwenyewe ndiye mwenye kupeana uhai kama inavyofundisha Qur'ani. Ni msimamia kila jambo. Leo Mungu kwa mfano amekufa au amelala, kama mnavyoamini Yesu alikuwa analala, anakufa, anachoka. Mungu aliyechoka unaweza ukamwomba kufanyia jambo?
Kile ambacho natakikana ufahamu ni ya kwamba siri ya utauwa, ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa mlango wa kwanza, waraka wa Yohana, pole sio waraka wa Yohana, waraka wa Timotheo wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 16, Biblia inasema siri ya utauwa ni kuu sana, sio kitu ambacho unaweza jua hivi hivi atutumie. Unajua amuelewi Mungu na akili, unamuelewa Mungu na imani.
Lakini imani inakuja kwa kusikia na kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kama inavyosema.
Lakini yale maneno ambayo Mungu amenena si ndio hayo? Inasema siri ya utauwa ni kuu. Mungu alikuja akiwa kama mwanadamu. Unaona?
Naam.
Akathibitishwa na Roho Mtakatifu. Malaika wakamuona, akahubiriwa kwenye mataifa na tena akanyanyuliwa akaenda mbinguni.
Lakini ukisoma katika hicho kitabu umesoma katika Timotheo nafikiri, ukisoma Timotheo, ukisoma hiyo Timotheo wa kwanza 2:5 inasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni mmoja ambaye ni mwanadamu Yesu Kristo.
Timotheo wa kwanza, 1 Timothy chapter 3 verse 16.
Huoni Yesu hapa ameitwa mwanadamu? Na vile vile ukisoma katika Yohana 8:40 pia inasema kwamba nyinyi, yeye anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimwambia kweli nilisikia kwa Mungu,
Nimekueleza hapa na naomba tu uweze kunielewa kwa sababu hili ni jambo ambalo limejificha sana. Sio jambo ati unajua Mungu ni mmoja ila amejidhihirisha kama
ambaye ni Yesu.
unajua Yesu, nataka unielewe vizuri sana. Yesu ni mwana, lakini ukiangalia vile Yesu alikuwa anasema kama umeniona mimi umemuona Baba.
Kumaanisha kwamba Yesu sio baba
Yesu ni Baba.
aliyekufa
Yesu bado ni mwana na Yesu bado ni Baba. Na ndio Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa ndani ya Yesu akileta ulimwengu kwake.
aliyekufa.
Kwa hivyo bado Mungu, yani Mungu ni mmoja, anajidhihirisha kama mwana na anajidhihirisha kama Roho Mtakatifu.
Kwa kumalizia, labda ungeniambia huyu baba, wakati unasema Yesu amekufa msalabani, Baba na Roho Mtakatifu wamekufa au mwana peke yake ndiye aliyekufa?
Kile ambacho ningesema ni hivi, siri ya utauwa, nimerudia tena,
Lakini hapa huoni kama anakwepa
si kweli. Siri ya utauwa ni kuu sana.
unaposema siri.
Mungu alidhihirishwa akiwa kama mwanadamu. Unaona, akathibitishwa na Roho Mtakatifu, akaonekana na malaika, akahubiriwa tena, akanyanyuliwa akaenda mbinguni. Hii ni jambo ambalo kama humo ndani umeingia kabisa uelewe mambo ya Mungu vizuri, linaweza kukuchanganya. Lakini mimi nakwambia kabisa, Mungu ni mmoja, ila amejidhihirisha kama mwana. Ndio unaona wakati Yesu alikuwa anatenda miujiza anasema sio mimi natenda hii miujiza, ila ni Baba aliyomo ndani yangu. Unaona? Na Roho Mtakatifu nasikia akisema ya kwamba Yesu akasema ya kwamba mimi nitaondoka nitawaacha, lakini sitawaacha kama mayatima. Mtabaki na Roho Mtakatifu na mtakuwa mkiona tu matendo ya Mungu. Kwa hivyo siri ya utauwa, turudi pale, ni kubwa sana.
Naam. Naam, basi huyo ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi anasema siri ya utauwa ni kuu. Maana hapa mimi bado nimechanganyikiwa, lakini mpenzi mtazamaji, inshallah mambo mengi sana ambayo tumeandalia atakuwa anakujia kupitia channel hii ambayo mnaipenda. Inshallah endeleeni kusubscribe hapo na inshallah tutaweza kuungana nanyi katika mambo mengi ambayo tumeandalia inshallah. Kwa hivyo kufikia hapo, huyo alikuwa ni Bishop. Sitaki niseme mengi, tukutane katika awamu nyingine.